Yes bana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni time nyingine tena tunakutana kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Zuchu amejiondoa Wasafi, unaweza ukasema hivyo kwa namna moja ama nyingine, kutokana na mambo ambayo yanaendelea hapo Wasafi baina yake pamoja na baadhi ya watangazaji pale Wasafi Media, lakini hususan kipindi cha Mashamshamu ambacho Juma Lokole yuko pale. Zuchu jana kuna kitu alikiaddress, nadhani hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea Zuchu kufikia stage ya kufuta ile signed under WCB Wasafi kwenye biography yake. Of course tunafahamu wasanii wengi wakiwa wapo chini ya lebo fulani, kwenye biography yao mara nyingi sana huwa wanaandika pale signed under lebo fulani. So Zuchu pia alikuwa ameandika pale signed under WCB Wasafi, lakini sasa ameifuta, lakini pia ameandika barua ya wazi kwa kiongozi Diamond. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba nitakwambia ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Zuchu kufikia stage hii. Licha ya hii barua ya wazi ambayo ameandika kwa kiongozi, kuna kitu ambacho pia alikiaddress siku ya jana. Nadhani hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea mpaka kufikia stage hii. So Zuchu kitu ambacho amekifanya kupitia akaunti yake ya Instagram, ameposti pale logo ya Wasafi FM na kuanza kuandika pale kitu gani ambacho kinamsibu. Kwanza akamtaji Diamond na kuandika kwako kiongozi. Kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki hilo kutumika kama silaha kwangu? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu familia yako na baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao, hata wakiwa na mahojiano yao binafsi, kuto kuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni na shukuru kwa kuendelea kuniburi na kuniharas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kutengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote inaniharas kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya kikubwa, nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu utukufu zaidi yangu na nimemwamini zaidi Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na shukuru. Lakini mwishoni kaweka na heart broken. So ni kwa namna gani ambavyo ameumizwa zaidi na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea pale Wasafi Media kama hivyo bullying, harassment. So nikwambie kitu kimoja tu ni kwamba Zuchu jana kupitia akaunti yake ya IG alikuwa ameposti na kuwadisi watangazaji wa kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole pamoja na wengine, na kitu ambacho alikifanya, kitu ambacho kimepelekea mpaka stage hii nafikika ni kwamba Mashamshamu alikuwa amemwalika kwenye kipindi Ricardo Momo. Of course unafahamu Ricardo Momo ni brother wa Diamond. So Ricardo Momo alipofika pale wakaanza kumhoji mambo ya ndoa, yani Zuchu kuolewa na Simba and stuff like that, lakini ni kitu ambacho Zuchu hakupenda, na kwaje mmemwita mtu kumfanyia mahojiano yake binafsi, lakini anakuja kunizungumzia mimi mahusiano yangu na bro wake. So kitu hicho Zuchu hakupenda na aka address kupitia IG story na kuandika vitu vingi sana, lakini pia aliandika kwamba hajapenda kitu hicho, au sio? So hiyo ndio sababu, lakini pia akaandika kwamba yeye sio lazima kuolewa na Diamond, so wakitaka wamtafutie mwanamke mwingine Diamond, lakini yeye sio lazima kwamba olewe na Diamond. Of course alizungumza vitu vingi sana, na hiyo ndio sababu ambayo imepelekea mpaka wamefikia stage hii. So una nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea. Zuchu amefuta ile signed under WCB. So Zuchu anaondoka WCB Au inakuwaje? Ni hasira kama ambavyo tunaonaga hapa nyuma, kuna mambo kadha wa kadha yakitokea tunaona bifu la hapa na pale, lakini kwa muda fulani wanakuwa wako sawa. So tusubirie kuona na hili litaishaje, lakini Zuchu amefuta ile signed under WCB Wasafi. Share na sisi maoni yako of course kwa story nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati.